Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya mpendo ya Original East Media. Wabunge, kama kuna story imetrend sana hii wiki ni story nzima ya Mama Dangote kuweza kumrushia maneno Shishi Shilole. Na hiyo story tulikuwa tutaki kuileta, lakini wabunge wameiomba sana kupita DM zetu na wakasema, East, mbona hii swala hujaliongelea? Kwa sababu wewe ukiongea tunaamini sana, kwa sababu huwa unaenda deep kabisa. Kama mnakumbuka wabunge, hii wiki Diamond Platnumz alikuwa na event pale Hyatt na alifanya press conference ya kuweza kuvumbua album ya Mbosso, Definition of Love. Sasa katika kuvumbua huko, Shishi aliweza kuonekana amekuja na mgeni ambaye ametoka Ufaransa, alipita kwenye Shishi Food na alikuwa anataka kupiga picha na Diamond Platnumz. Lakini bwana, kwa upande mwingine mama yake Diamond Platnumz, nadhani hii story mmeshaiona sana, aliweza kuchukizwa na hicho kitendo na akaamua kucomment. Actually aliandika caption fulani ambayo ilikuwa imemkera sana, akasema kwamba kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au unavyomchukulia. Akamtagi Shilole, usirudie tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake, anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyu au aina hiyo ya shabiki. Sijapenda. Official Shilole akamtagi tena Official Shilole, afa akasema ulichokifanya na akaweka hashtag zingatia file. Sasa watu wengi wakawa wanasubiri kuona upande wa Shilole kwamba Shilole atajibu nini, lakini vice versa ni kwamba watu ambao waliweza kujibu kwanza kabisa alikuwa ni ex husband wa Shilole Uchebe. Yeye bwana aliweza kuposti video ya Diamond Platnumz akicheka sana, na watu wakawa na react tofauti, wakasema kwamba move on, Shilole ameshakusahau. Comment zilikuwa kibao sana, lakini kwa upande wa Uchebe alikuwa anamcheka Shilole kwamba apunguze shobo. Lakini kitu kingine ambacho kimetushangaza kabisa ni mwanadada Shamsa ambaye ameweza kuingilia hilo sakata, na baada ya kuwa amefanyiwa interview, nadhani Shamsa itakiwa aseme tu bwana hizo ni stori zao watazimaliza wenyewe, lakini Shamsa ameweza kuonyesha kwamba amebezi upande gani, na aliweza kuongea maneno haya yanayosema kwamba anamsapoti Mama Dangote kwa kile alichokiandika, na akawa ameweza kuongea vitu vingi sana, tutawaletea hiyo interview. Lakini kubwa katika yote, pia fans mbalimbali kupita DM zetu za Original East Media ambao wanajiita wabunge wa Original East Media, wao walisema kwamba Mama Dangote ameenda extra, yani hapo hakukuwa na big deal la Mama Dangote mpaka kuandika vitu kama hivyo, kwa sababu kama kuna fans ambao wanataka kumwataki Diamond sio mmoja ama wawili, lakini nadhani ni kwa sababu familia haiongelewi sana na haina drama sana, ndio maana imeamua kwenda kufanya hiyo kitu, kwa sababu haikuwa kiki hivyo, lakini umeona Mama Dangote jinsi alivyo react. Lakini kwa upande wa Shamsa, yeye haya ndio maneno yake aliyoyaongea.
Mama Diamond ni mama, anamlea mtoto wake, kwa hiyo na ukiangalia mtoto wake anajulikana, kwa hiyo hajui wazuri na wabaya wa mtoto wake ni yupi. Kwa hiyo unajua mtu maarufu, kwa mfano mimi hapa naweza nikapigwa simu, Shamsa ana shida sana kuonana na wewe. Mimi nasemaga no, usionane na mtu ambaye simjui kwa sababu dunia imebadilika. Yaani unaweza kwa mtu kumkubalia njoo nione, kumbe ana lengo lake baya. Hatujui adui yetu ni yupi, mzuri wetu ni yupi. So kila mtu anataka kuonana naye utaonana naye. Yaani huwezi, yaani mimi nagomaga, yaani sitaki kabisa. Unataka kuonana na mimi, okay fine, nitamtuma hata mtu akuone akujue ni nani. Hivyo. So mama bado alienda deep inside. Akaona ba kuna kitu kama mzazi kaona. Unajua wanasemaga mama ni Mungu wa pili duniani. Kwa labda kuna kitu ambacho labda kakiona, kakisense, akaona si sawa mpaka akaandika. Diamond anasemiana na mashabiki wangapi? Si wengi sana anasemiana nao, lakini kwa nini yule? Kwa maana kuna kitu ambacho mama kahisi au Mungu kamuotesha akiwa kama mzazi. Kwa hiyo vitu vingi, na ukiangalia Diamond ni namba 1 Tanzania na namba
Wapenzi wa bunge, nadhani mmemsikiza Shamsa Ford na mmeona reaction ya Uchebe, na tumeona fans mbalimbali wameweza kureact tofauti. Ilikuwa ni mixed feeling. Kuna watu ambao wanampenda Shishi na anaona kwamba hajakosea kwa sababu Shishi mambo yake waga ni ya kishikaji shikaji, na kuna watu ambao wanampenda Diamond Platnumz. Kwa hiyo wanasema kwamba Shishi anatakiwa ajifunze ni watu gani wa kumsogeza kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii namba 1. Lakini kwa upande wa Original East Media tumesema kwamba hatuna upande Wowote, ila tunaamini kwamba kuna kitu behind the scene ambacho mama yake Diamond hakutaka kukisema. Probably kuna kitu ambacho kwa ameshaambiwa tayari kwa intelligence yao, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, chances kubwa ni kwamba ako na maspy everywhere. Kwa kuna kitu ambacho tutakuwa amekisikia ambacho mimi na wewe hatukijui yet, na tukikijua Original East Media, trust me, tutakuwa wa kwanza kuwaletea hapa hapa. But what do you think kuhusu hii sakata zima? Kwa sababu ni sakata fulani ambayo tulikuwa tujaamua kuliongelea kabisa, kwa sababu huwa tunapenda kuongelea kitu kama tumepata fact za upande zote mbili, ila hatujapata fact ya upande wa Shishi na hatujajua kilichomkwaza Mama Dangote mpaka kufikia hatua ya kuandika ni nini. Kwa hiyo imebidi tulete kwenu nyinyi wabunge, tutapitia comment zenu, mtuambie what do you think, did she go extra extra ama ni kitu gani kimemfanya Mama Dangote apaniki kiasi hicho? Na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz sio mtoto mdogo, kijana wa miaka 32 kwanza kusema mwanangu mwanangu this mwanangu this, tunaona kama ni so childish, na probably Mama Dangote alikuwa amemisi kuongelewa, kwa sababu huwezi kusema mwanangu this mwanangu this kwa kijana wa miaka 32 ambaye ana watoto zaidi ya sita. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please endelea kutusapoti kwa kushare video zetu kwenye magrupu yenu yote, na usisahau kucomment, kulike, kuhit subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kwa maombea. Sisi ni Original East Media, wazee wa tea without filter, wazee wa umbea bila team, na wazee wa kuleta story kama ilivyo. Bye bye. Sarah na sign out.